Inasema and to be generous. Yaani matajiri ambao mko hapa muwe generous. Mambo ya kutoa 10,000 tumekataa. Majabesu hawatatoa 10,000 na utoe 10,000. MCA yule ana 10,000, rudi nayo. Wale ma MCA wanakuja na 10,000 10, rudi na nini? Ma MP na mshahara yenu na ile pesa mna, hata wewe minister. Aya, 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 aya. Yaani leo mimi ndio watchman. Nitaangalia kile kitu mtu atafanya nini. Kama utaleta madharau kwa kutoa, utaenda. Yaani hapa hatutaki madharau kwa kufanya nini? Tunataka pesa. Yaani hii nyumba inataka 180 million. Hii sio ya kutolewa 10,000. Hii ni ya kutolewa pesa. Yaani kama hukuwa na pesa, kopa. Kama hukuwa na pesa, fanya nini? Kopa. Hata mimi nimeleta pesa. Mimi sijaleta makaratasi. Uliza watu wa Maralal. Mara yote nimekuja hapa nimeleta pesa. Hata leo nimeleta pesa. Na kama askofu analeta pesa na hana mshahara, anapataga kutoka kwa sadaka ya Wakristo. Wewe unalipwa na Kenya government. Unalipwa na Kenya government. Pamoja na allowance. Tunaenda na rais. Hiyo allowance ya leo, kwa sababu ulikuwa unakuja na rais, toa hiyo siku ya leo. Acha madharau. Yaani madharau tumefanya nini? Tumekataa. Neno la Mungu linasema they must be what? Generous. They must be generous. And on top of being generous, they must be willing to share. You must be willing. Itoke kwa moyo wako. Kwa sababu you are not giving to Bishop David. You are giving to the Almighty God. Na hakuna kitu ambacho unacho ambacho hujapatiwa. Yaani siku moja His Excellency aliona mimi kama kichwa yangu imeharibika, kuna mtu alikuwa amesema anarudisha pesa. Nikaenda asubuhi nikamwambia hiyo inarudishwa unipatie. Hiyo inarudishwa nifanye nini? Nifuatilie. Kazi ya Mungu ifanye nini? Yaani unapotoa pesa kwa kazi ya kufanya kazi ya Mungu, husaidii Bishop David. Hebu sikilizeni, matajiri mko? Yaani matajiri wako laini 1, 2, 3, 4, 5. Kuanzia 6 ni mahasla. Haya, laini 5 msikilize vizuri. Namalizia laini 1, 2, 3, 4, 5. Haya. Na wakati ya kutoa sadaka wa chaplain wangu, uende usimame mpaka laini ya 5 kama unataka amani. Nione vile watatoa pesa. Nataka pesa hapa. Yaani tunataka nini? Hatunataka pesa. Sikilizeni, namaliza na kaa. Yaani mnafikiri kutoka Kiambu jana kuja mpaka hapa, alafu mniambie nihubiri dakika 5. Lazima nihubiri. Hiyo gari yangu.